Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia na karibu tena kwa mara nyingine ujisikie uko nyumbani. Ni siku nyingine tena ikiwa ni tarehe ya 12 mwezi wa 5 mwaka 2019. Karibu tena kwa mara nyingine. Story tuko nayo ni story ambayo si nzuri, ni story ambayo imesikitisha kiasi fulani. Ni story ambayo inahusu familia ya Dr. Reginald Abraham Mengi imevamiwa na kuweza kuibiwa baadhi ya vitu vya thamani, kitu ambacho kimeleta mkanganyiko na kuweza kusema hawa wizi wao wana ujasiri wa aina gani? Unajua mpaka unashindwa kuelewa huyu mwizi ana moyo gani? Hana moyo wa kibinadamu. Siku ya Alhamis rasmi tulimpumzisha katika makazi ya milele ndugu yetu, rafiki yetu, baba yetu, kipenzi chetu, bosi wetu, mwenyekiti wetu Dr. Reginald Abraham Mengi kule Nkuu Machame mkoani Kilimanjaro. Sasa baada ya kumpumzisha Alhamis, tumepumzika Ijumaa, tumepumzika Jumamosi, tunaambiwa wizi umetokea. Sasa unaangalia kwamba huyu mtu au watu walioenda kufanya uhalifu huu wao wana roho gani? Yani ni unajua bado familia ipo kule, bado watu wanaomboleza msiba. Yani naona baada ya watu kuona ile jumba katika vyombo vya habari, wamejikuta roho zao zinawatoka mpaka kuamua kwenda kuiba, kitendo ambacho kimeonekana si kizuri. Unajua kibinadamu, yani mwenzako ana majonzi, ana msiba, unaenda kumuongezea jambo lingine, da, mpaka anashindwa kuelewa hawa wizi wao ni wizi wa aina gani. Yani unashindwa kumtathmini yeye ana moyo, yani roho yake yeye iko vipi, yeye ni mtu wa aina gani? Taarifa inasema kwamba watu wasiofahamika wameiba vito, vifaa vya thamani na fedha taslim katika nyumba ya mjane Jacqueline Mengi na nyumba ya familia ambapo Dr. Reginald Abraham Mengi alizikwa. Vitu hivyo vilivyoibiwa ni mikufu ya dhahabu, laptop na fedha taslim, mali ya familia na waombolezaji. It means kwamba labda na ile michango ambayo watu waliichanga msibani, watu walifanya nini, vyote vimepitiwa. Lakini tunaambiwa pia kuna laptop zimetembea, kuna mikufu ya dhahabu. Ama kweli huyu mwizi kweli. Yaani mpaka unashindwa kutathmini hawa wizi wao ni watu wenye mioyo ya aina gani kiukweli. Ni taarifa ambayo imesikitisha watu wengi na kiukweli kuna baadhi ya watu ambao wao wamejaribu kuhoji kwamba kama bado watu wapo msibani wanaomboleza, hawa watu wamepata wapi upenyo wa kuweza kupita na kuingia kuiba? Kama unakumbuka siku ile wanazika walisema kwamba siku ya Jumamosi ndo watavunja matanga, watakaa kikao. And I mean labda baada ya jana kukaa kikao walitawanyika, ndo watu wamekuja kuiba au inakuwaje? Yaani mpaka unashindwa kuelewa inakuwa vipi, lakini kiukweli ni jambo ambalo linasikitisha sana. Kama unafahamu na kama umekuwa ukifuatilia taarifa za Dr. Reginald Abraham Mengi baada ya kufariki, tuliona kwake tu pale Dar es Salaam tuliona ule mjengo mkubwa sana ambao ameujenga, lakini pale Machame mkoani Kilimanjaro tuliona mjengo mkubwa kule ambapo walienda kuzika kule kijijini panaitwa sijui Nkuu, na penyewe pia kuna nyumba tu kubwa nzuri. Kuna mdogo wake ambaye anaishi pale, ingawa ni sehemu ya makaburi ya familia, lakini kuna mdogo wake ambaye anaishi pale na ni miongoni mwa watu ambao ni matajiri pia. Na ukiangalia pia marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi alikuwa ni tajiri pia. Kwa hiyo unaona kwamba watu baada ya kuonyeshwa zile baadhi ya picha katika mitandao, kwa sababu kuna baadhi ya waandishi ambao walikuwa kule, walikuwa wakipiga zile picha, tukaona ile nyumba mpaka watu wamekuwa wakiitamani. Wengine wanasema kwamba sisi wengine tunaenda kupewa mikataba ya pango, kumbe kuna nyumba na pango. Lakini yote haya ni baada sijui labda ya watu kuona vile au inakuwaje, mpaka unashindwa kuelewa kitu kama hii imekaaje. Yaani binadamu unakuwa na roho ya kinyama kiasi hicho. Hivi kweli tuulizane ndugu yangu, unapata wapi ujasiri wa kwenda kuiba nyumba yenye msiba? Yaani kabisa unajua hii nyumba ina msiba, hawa watu wamefiwa, na wewe kikiri kikiri unaenda kuiba. Hivi inawezekanaje yani? Yaani kirahisi rahisi tu. Yaani kwanza unakuwa una moyo wa aina gani? Unajua wale watu bado wapo katika hali ya majonzi, wameondokewa na mpendwa wao. Leo hii wewe unaenda, unafika pale, unachukua pesa, sijui hivyo vitu vya thamani, mikufu ya dhahabu, unabeba laptop, wengine labda kwa wanafanyia pale kazi nini na nini, na katika fedha taslimu yaweza kuwa ndo michango ambayo watu wamekuwa wakiwachangia msibani, unapita nayo. Huu ulikuwa ni muda wa kwenda kuwafariji wafiwa, huu ulikuwa ni muda wa kwenda kuwatia nguvu, kuwapa neno la faraja, kukaa nao karibu, kuwaweza kuwaeleza habari za Mwenyezi Mungu, kuwaeleza mema, kumwombea marehemu, kukaa nao vizuri. Si muda wa kwenda kuwatia tena majonzi mengine. Watu wamepoteza baba yao. Leo hii tena mtu unaenda kuwaibia. Yaani binadamu tumekosa ubinadamu, hata lile neno lenyewe ubinadamu limeshaisha katika maisha yetu. Sasa unashindwa kuelewa huyu ambaye yeye anakuwa na roho gani? Hata mnyama hawezi kufanya vitendo vya kinyama kiasi hicho. Yaani binadamu sijui tumekuaje. Na hapa tu watu wengine mpaka wakawa na comment wanasema kwamba ni kwa sababu kaburi lilijengelewa.
Kama kaburi lisingejengelewa tungesikia habari zingine, labda wamefukua kaburi, wamepita na suti ya marehemu, au wamepita na jeneza kwa sababu ilikuwa ni jeneza la thamani. Yani unashindwa kuelewa sasa hawa binadamu wanakuwa na roho ngumu kiasi gani. Yani unaenda unaiba fedha. Wao sasa hivi wanahitaji watu wa kuwapelekea, si kutoa. Wanahitaji watu wa kuwapelekea, kuwafariji, kuwapa neno la faraja, kukaa nao vizuri, kuzungumza nao, si kuona tena kuwapa mitihani ambayo majonzi yatarudi. Hapo hadi wanafikiria labda baba asingefariki, jumba letu lisingeonekana, watu wasingejua kama tuna mali, wasingekuja kutuibia hivi. Yaani mpaka watu wanakuwa wanakufuru Mwenyezi Mungu. Kwani binadamu tumekosa roho ya kinyama kiasi hichi? Tumekuwa na roho za kinyama kiasi hichi? Yaani kiukweli inasikitisha sana, lakini taarifa ndio iko hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kupingana kilichotokea, ila ni kitu ambacho kinasikitisha sana sana sana. Na mara nyingi tupo katika sehemu ya kuelimisha, kuburudisha, kuhabarishana, na twende sana kwenye kuelimisha kwa siku ya leo. Tunatoa elimu huria kabisa ambayo itakusaidia we kijana ambaye unakuwa una mawazo labda finyu, una mawazo mgando. Mtazamaji ambaye unakuwa unatufuatilia katika maisha yetu haya, unajua tumeumbwa tofauti tofauti. Kuna binadamu wenzetu ambao baadhi wamekuwa na roho za kinyama. Fikiria tukio kama hili. Yaani kwanza unamkuta anaiba. Ndio ile unasikia kwamba fulani, familia fulani juzi wamezika tu afu leo ameua mtu. Ameenda labda pale kwao, amemkuta anaiba, ameshikwa hasira, amemjeruhi. Kwa hiyo inakuwa si kitendo kizuri. Ndugu zetu ambao mmefanya hivi, kama hata mnapita katika YouTube page zetu huku, hebu muangalie namna gani ambavyo mnaweza mkafanya matukio yenu sehemu zingine, si sehemu ya msiba. Alafu hampaswi kufanya matukio kama haya. Kwa nini uibe? Fanya kazi upate pesa, pigana, pambana, hapa kazi tu. Hata Mheshimiwa Rais anasema si kwenda kuiba. Tunarudishana nyuma kimaendeleo, tunaibiana, tunafedheheshana, kitendo ambacho sio kizuri. Kiukweli imekwaza watu wengi sana, yani imekwaza kabisa. Tukio kama hili ni tukio ambalo si la kibinadamu. Da, inasikitisha sana kiukweli. Tuwaombe tu kwa Mwenyezi Mungu ndugu zetu wawe na moyo wa uvumilivu, wawe majasiri wa kweli na waweze kuvumilia katika kipindi hichi kigumu ambacho wanapitia, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataweka sawa, na mwisho wa siku maisha mengine tu yataendelea.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.